Familia ya Mzee Masengwa iliyopo kata ya Itenka, halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi imejawa na wasiwasi kutokana na ndugu yao anayedaiwa kufariki dunia na kuzikwa kuonekana akiwa hai baada ya kuwapigia simu na kuwatakia heri ya mwaka mpya. Wakizungumzia tukio hilo, ndugu wa marehemu wamesema walipigiwa simu ya kifo cha ndugu yao kisha kufika hospitali kuchukua mwili kwa ajili ya taratibu za mazishi. Ilipofika siku ya mwaka mpya, walipigiwa simu na kutakiwa heri ya mwaka mpya na ndugu yao wanaodaiwa kumzika. Kutoka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Hussein.
Siku ya kuamkia tarehe 26 majira ya asubuhi saa 2:30 nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu, nilipigiwa simu na jamaa yangu Bwana Masanja. Maona yeye alikuwa yuko mjini, alikuwa anafanya kazi mjini. Akaniambia hivi, una taarifa gani? Na mimi nikamwambia mimi sina taarifa yoyote. Sawa. Bwana, nasikia shemeji yako amefanyaje? Amefariki. Shemeji yangu Masanja. Tumefika pale katuma kwenye hapo kwenye hospitali. Ikabidi sasa pale watu tulipofika pale tukamkuta dokta, ikabidi sasa yeye ametupeleka wapi? Mle walimo wamhifadhia ile maiti. Unaona? Tumefika mle akaingia bwana shemeji akasema ndugu yake aje amfunue amtambue. Unaona? Sasa yule mtu alikuwa ameshaanza kuharibika. Sasa yule shemeji yangu alifunua kidogo tu usoni, yani ile kutoa tu kidogo toka kama amerudisha, mtu amesha haribika, afu alikuwa ananuka. Tulipomaliza kuzika tukarudi hapa. Unaona, na jamii wananzengo kaja hapa akasema jamani, msiba umekwisha, haupo, tunasambana. Sawa. Tumekaa tu mpaka tarehe 30, 31, tarehe 1 akawapigia simu.
Sikia tu simu akapigiwa kaka yangu, naye akasema nipokeaje simu hii? Namba hiyo mtu tumekoswa. Basi imekuwaje sasa? Ikabidi sasa na yeye lile lisimu akaja na kaka amelishikilia. Akasema hii hapa simu nisikie jamani. Eti mtu huyo tumepoteza. Yuko hai. Yuko hai.
Tryphon Chonza ni jirani aliyeshiriki mazishi hayo na hapa anatoa ushauri kwa jamii kuchunguza vizuri miili ya ndugu zao pindi wanapofariki ili kuepusha taharuki katika jamii.
Mazishi yale yalikuwa ni ya shida kweli siku ile. Kwanza hatujawahi kupata shida kama mazishi tuliyojika siku ile. Sababu ilikuwa ni mvua mwisho kuanzia asubuhi mpaka tukamaliza. Tukashiriki kweli kwenye mazishi tukamaliza. Baada ya kumaliza kuzika, akasema msiba umeisha. Nazengo tukasambaa. Tukafanya kama tunavyofanyaka, tunachangaga michango, mnachanga mchango, mnasambaa. Siku ile mazishi yakawa yameshaisha. Sasa nimekuja kuzipokea leo hizi taarifa sasa. Wao wanajitahidi sana kuchunguza. Mtu anapofariki wasiogope kumwangalia mtu. Nahisi kwa hisia yangu mimi nahisi kwamba walitumia uoga kumwangalia marehemu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Itenka amesema familia hiyo ilizika mwili ambao sio wa ndugu yao, huku akidai hakuna mtu aliyefufuka katika kijiji chake kama inavyodaiwa.
Nilipata simu muda wa saa 7 nilikuwa shambani. Nikamwambia mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko shambani, tunakuhitaji huku, kuna nani? Kuna shida. Shida gani? Yule marehemu ambaye tulimzika ameonekana yupo. Yupo eh. Nyie kweli? Yupo. Yuko wapi? Hapa tumeongea naye, wewe njoo kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika kijiji chako. Na kweli nilikuja, nilikutana na ndugu wa marehemu. Nilianza kuwauliza maswali mengi. Nyie wakati mnafuata taarifa mlizipataje? Taarifa tuliambiwa tuhakikishwe ni yeye na majina yale yale. Na daktari tulipofika tulikuta kile cheti chake kimeandikwa majina yale yale. Kwa kweli hata kile cheti walinionyesha jana, nikakisoma majina ni yale yale, alikufa kwa kusumbuliwa tumbo. Baada ya hapo, je, mlijiridhisha ndugu? Nikamuuliza shemeji yake. Shemeji yake akasema kwamba mimi kwa kweli, aliyo daktari alituuliza kwamba nani ndugu yake kati ya hao? Akasema huyu hapa ndio ndugu yake kabisa damu. Ndio aliingia naye ndani kwenda kumhakiki. Baada ya kuhakiki alirudi akasema ndio yeye. Nikamwambia hapana, nyie mlioleta tafaruku kubwa. Hamkuweza kumhakiki vizuri, mliogopa maiti.
Mngekuwa mmemwangalia vizuri mngesema sio yeye. Sasa hivi tumeleta tafaruku kubwa kijijini kwamba kuna msukule. Nimepigiwa simu kwamba msukule ameonekana. Kwa kweli mimi nasema kama mwenyekiti wa ulinzi wa usalama katika kijiji changu hatuna msukule. Ila walikosea tu kuichukua ile maiti na yale mawazo, kwa sababu ni watoto wadogo, wengine bado hawajapata matatizo mbalimbali, walienda kwa uoga. Lakini mimi nadhibitishia umma hatuna msukule katika kijiji chetu, ila tulizika mtu mwingine.
Kwa sasa Masanja Masengwa anayedaiwa kufariki dunia anaishi kwa mchungaji kwa lengo la kupumzika na kuwakimbia watu wanaotaka kumuona ili kujiridhisha kama ni yeye aliyepiga simu kwa ndugu zake.